Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Washington imeongeza orodha yake ya vikwazo kwa Urusi huku mashirika mapya yakikabiliwa na kufungiwa kwa mali zao nchini Marekani na kupigwa marufuku kufanya biashara na raia wa makampuni ya Marekani. Hadi sasa takribani makampuni 400 kutoka nchini Urusi na baadhi ya mataifa mengine yameorodheshwa. Hasa vikwazo dhidi ya Rosatom vimeimarishwa kwa mara ya 10. Hata hivyo, shirika la habari la TASS limekusanya ukweli kuhusu vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya Urusi. Upanuzi wa orodha nyeusi ya Marekani iliweka vikwazo dhidi ya mashirika zaidi ya 350 yakiwemo yale kutoka Urusi, Uchina, Falme za Kiarabu, Uturuki, Uswisi, Malaysia, Thailand, India, Uzbekistan, Serbia na Kyrgyzstan. Hasa orodha hiyo ina kampuni 10 zilizosajiliwa katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Hata hivyo, baadhi ya makampuni ni pamoja na Abu Ragweb General Trading LLC, Air Leo FZE, Apalin Trading FZE, Auto Parts East FZCO, Chromos Engineering, Motor Export na mengineyo mengi. Hata hivyo, kwa kuongezea vikwazo vilivyowekwa dhidi ya makampuni zaidi ya 50 za Wachina, haswa zile zinazohusika katika tasnia ya teknolojia, ujenzi wa mashine na usafirishaji, miongoni mwao ni Beijing Dynamic Power, Shipgo Electronic, Shanghai Zhanjiang Trading, Shenzhen One World International Logistics na Shenzhen Headman Machinery. Idara ya hazina ya Marekani imeiondolea vikwazo Prominvest Bank, kampuni tanzu ya VEBRF ambayo ni mali yake iliyouzwa nchini Ukraine baada ya kutaifishwa kutoka kwenye orodha ya vikwazo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa vikwazo hivyo vipya vinalenga kupunguza sekta ya ulinzi na nishati ya Urusi pamoja na makampuni kutoka nchi nyingine zinazoisambazia Urusi baadhi ya bidhaa. Hata hivyo, Bwana Blinken amesema kwamba wakati ambapo wameweka vikwazo hivyo ni wakati sahihi wa kuona kwamba Urusi haifanikiwi katika uwanja wake wa vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, walipiga vikwazo katika makampuni 20 ya Kituruki ambayo wakala wa kifedha wa Marekani wanaamini walihusika katika kusambaza Urusi vipengele vya microelectronic semiconductors, vifaa mbalimbali vya umeme pamoja na fani. Aidha, watu 32 wakiwemo raia 20 wa Urusi pamoja na raia wawili wa Uchina, raia wanne wa Uturuki, raia wawili wa India, raia wawili wa Uswizi, raia mmoja wa Ugiriki na raia mmoja wa Chile waliidhinishwa katika vikwazo. Vizuizi dhidi ya watu wa Urusi, hasa afisa mkuu mtendaji wa Transmas Holding TMH Kirill Lipa aliorodheshwa pia katika orodha hiyo. Idara ya hazina ya Marekani pia iliweka vikwazo dhidi ya manaibu mawaziri watano wa ulinzi wa Urusi, akiwemo mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na kisiasa ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi Viktor Goremikin na waziri wa nchi Anna Silvolvia pamoja na Alexander Fomin, Andriy Buliaga na Pavel Fradkov. Vikwazo dhidi ya vyombo vya habari vya Urusi kwa kadri makampuni ya Urusi yanavyohusika. Wale waliowekewa vikwazo ni pamoja na mtengenezaji wa matairi Kodiant ambayo awali ilinunuliwa na Seva Group inayomilikiwa na mfanyabiashara Alexei Mordashov na Avtodom yenye makao yake makuu huko Ulyanovsk ambayo inazalisha magari ya kusudi maalum. Zaidi ya hayo, vikwazo vilianzishwa dhidi ya makampuni mengine ya Chip IDP, kiwanda cha utafiti na uzalishaji cha Zvezda na taasisi ya anga ya Moscow. Utawala wa Marekani pia umeongeza vikwazo dhidi ya Rosatom kwa mara nyingine tena, huku kampuni kama vile Rosatom Digital Solutions, Digital Platforms na Smart City Solution, Rosatom Microelectronics ambazo ni sehemu ya muundo wa shirika la serikali la Urusi zikiwa zimeorodheshwa. Mtazamaji wa The World News, wakati huu ni kama vile Marekani inatafuta njia nyingine za kuweza kupambana na Urusi. Ilipambana nayo katika silaha hasa baada ya kuipa Ukraine ili iweze kupambana katika uwanja wa vita, lakini imeona pia hili limeshindikana, na wakati huu ikaendelea na uwekaji wa vikwazo dhidi ya makampuni pamoja na serikali ya Urusi, na wakati huu zaidi ya vikwazo 400 vimewekwa na Marekani dhidi ya Urusi na baadhi ya makampuni yake na watu binafsi wa kutoka nchini Urusi. Basi tuendelee kufuatilia kupitia hapa hapa The World News, tuone ni namna gani vikwazo hivi vimeweza kufanikiwa. Lakini mpaka wakati huu katika vikwazo vya uchumi, wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kwamba Marekani haikufanikiwa katika kuiangusha uchumi nchi ya Urusi.
Licha ya kutetereka kutokana na vita vyake Ukraine, lakini bado Urusi imeimarika kiuchumi na inaendelea kufanya uzalishaji, kwani vita inayopigana havipigwani katika ardhi yake, ni kwamba ni vita vinavyopiganwa nje ya taifa lake, na ndio maana haikuathirika sana, licha ya baadhi ya maeneo kushambuliwa yakiwemo yale ya Kursk ambayo pia inadaiwa kwamba Marekani ndiyo ilionyesha dira ya kuweza kushambulia katika maeneo hayo. Basi endelea kutufuatilia kwa kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.